Ya, sehemu ya pili ya tamthilia yetu inasonga mbele. Tulipokuwa tumeishia na ndipo ambapo tunaendelea. Kuna wale ambao wanaandika comment wakiulizia miendelezo. Mimi nikukumbushe tu kwamba huwa sisi ukiwa umegusa alama ya subscribe na ukiwa unafuatilia chaneli yetu utagundua kwamba hakuna siku imepita bila sisi kurusha recap. Kwa sisi huwa tunatuma recap kila siku na ikiwezekana sometimes huwa tunatuma recap mbili ndani ya siku moja. Kwa hiyo unapoona tumeishia hapa labda kwa siku ya leo, basi unajua kabisa kwamba nyakati hizo hizo siku ya kesho tunakuwa tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Katika recap hii inayoitwa Maisha ya Bwana Peter, ambapo bwana huyu tumeweza kuona kwamba ni muonaji, itakuwa na mambo mengi sana mazuri. Tumeweza kushuhudia pale ambapo Vivian alikuwa akimtaka kimapenzi shemeji yake Peter, lakini kwa bahati nzuri Viviana dada yake na Vivian akawa ameingilia kati katika mchakato ule ambao Vivian ilikuwa ameonyesha kudhamiria hasa kuweza kumtumia Bwana Peter kimapenzi katika nyakati zile. Sasa tunasonga mbele na hii ni episode ya pili na mimi naitwa DJ Paul. Hakikisha unagusa alama ya subscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele kama bado haujaigusa, kwa sababu hapa ni kituo cha burudani kila siku. Asante, tunasonga mbele kama hivi. Sasa tunamwona Bwana Peter akiwa anasogea katika viwanja hivi vya basketball, lakini kuna mtu anakimbia kutokea ndani ya uwanja wa basketball na analalamika kwamba kuna mtu yuko anakufa kule ndani, bidada mmoja muoga sana. Lakini Peter alipotazama katika eneo lile la uwanja wa basketball aliweza kumshuhudia dada mmoja akiwa amevalia nguo nyeupe na akitoa mwanga ambao ulionyesha kuichukua nafsi ya yule bwana mkubwa anayefahamika kama Apollo aliyekuwa akipoteza maisha nyakati zile. Lakini akiwa anatoka huyu malaika mtoa roho, basi aliweza kusimamishwa na Bwana Peter akimwambia ni nini unachokifanya? Akamwambia nimetoka kuchukua roho. Akamwambia okay, na wewe umeweza kuniona, unaitwa Peter Sear? Akasema ndio, na ndio maana umeweza kuniona. Basi akawa ameishia hapo na yule malaika mtoa roho akasepa zake. I say, kumbe malaika mtoa roho piskali kichizi yani. Peter hakulizika na haya majibu ya malaika mtoa roho, ikabidi kuambatana naye na kumfuata popote endapo. Hebu sikia, umesema wewe ni malaika wa kifo, si ndio? Sasa angalia, mambo gani masiala? Malaika gani wa kifo mrembo kiasi hichi? Hebu bana acha masiala, wewe ni nani? Kwani nilitakiwa kuwa mbaya ili niweze kutoa roho za watu? Au mimi ninachojua malaika mtoa roho ni jitu fulani hivi jeusi kubwa, linatisha, yani likionekana tu linatishia. Lakini wewe ni mwanamke mrembo sana, unavutia, mwanamke wa kipekee, una sura ya mvuto sijapata kuona. Inawezekanaje lakini? Unajua Peter, mitazamo ya kibinadamu inatazama kifo tofauti na vile ambavyo kipo. Kifo ni kitu ambacho hakikimbiliki. Kipo tu, ni lazima ufe kwa sababu imeandikwa hivyo, lazima ufe. Sasa inakuwaje kitu ambacho ni lazima kiwepo mtu anaonekana kukichukia? Yaani unachukia kitu ambacho ni lazima ukipitie. How come? Inawezekanaje hii Peter? Lakini Peter akamuomba malaika mtoa roho kumuuliza swali, na swali aliloweza kumuuliza ni kwamba unajisikiaje mara unapokuwa unatoa roho ya mtu, maumivu makali anayoyapitia, lakini pia uchungu wa wale ndugu zake wa karibu wanaomtazama. Unahisi vipi wewe unapoitoa roho ya mtu? Hali ya huzuni ama unajihisi vipi kwa upande wako? Bwana, majibu ya malaika mtoa roho anasema sio rahisi Peter unavyofikiria. Wakati mwingine hata nikifanya majukumu yangu anakuta nashindwa hata kulala nyakati za usiku. Tunapitia wakati mgumu sana mara baada ya kutimiza majukumu haya. Wakati mwingine nikichukua roho ya mtu kwa ajali, hata kula nyama nashindwa. Yaani napitia wakati mgumu Peter. Basi malaika mtoa roho alikuwa anacheka kwa sababu ni kama alikuwa anamuigizia Peter jambo hili, kwa sababu yeye anasema kwamba hawezi kupata huzuni na haujui huzuni ni nini, wala hawezi kupata furaha kwa sababu haijui furaha ni nini. Yeye anachojua ni kwamba kuna hali ya kawaida tu katika kuyatimiza yale yaliyoandikwa. Basi malaika mtoa roho akatumia muda mrefu sana kumwelezea Bwana Peter kwamba majukumu yake yeye ni kutimiza kile ambacho mkuu amemwagiza aliyepo juu. Na kama Peter anajisahau ni kwamba yeye kama binadamu ana majukumu yake, lakini mwisho wa majukumu yake ni kwamba anatakiwa kufa, na ni sehemu ya maandiko na hatima ya kwake. Kwa hiyo anachofanya ni kumsaidia Mungu kutimiza kile ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo je, kukitimiza hicho kitu anatakiwa kujisikia huzuni? Mbona binadamu mnajisahau sana? Kutimiza majukumu unatakiwa ujisikie furaha kwa sababu unafanya kile ambacho umeagizwa. Lakini wakati huu anaendelea kumpasha habari hizo Bwana Peter akapata ujumbe kana kwamba kuna mtu anatakiwa kufa. Sasa akasimama haraka haraka na kumwambia Peter, naomba niondoke, kuna sehemu natakiwa niende. Lakini Peter akasema mimi sina sehemu ya kwenda kwa wakati huu, nilikuwa naenda kufanya mazoezi ya basketball na kwa sababu sina sehemu ya kuelekea naomba nikusindikize huko ambako wewe unakwenda nyakati hizi kuchukua hiyo roho ya mtu.
Sasa akamwambia kama unataka kwenda kunisindikiza haina noma. Malaika mtoa roho kwa sekunde tu ile akapotea katika eneo lile na kutokea katika eneo jingine. We bwana we, haya mambo anaweza pita peke yake, mimi aka. Asa ile wametokezea huku Peter amechanganyikiwa, yani hajaamini kabisa. Tumefikaje? Tumefikaje? Hebu acha kwanza ni focus. Kuna kifo kinatakiwa kitokee maeneo haya. Malaika mtoa roho alikuwa akimsibu na Peter atulie kabisa, lakini nyakati hizo zikawa si nyingi. Kuna mwamba mmoja alikuwa anavuka barabara, ghafla gari ikawa imempitia akapoteza maisha yake dakika ile ile. Peter amepata huzuni, anatamani kumsaidia mtu yule, anamwambia kwamba ni hatima yake, huyo ashakufa na ndio ilipangwa iwe hivyo, na malaika mtoa roho nishawasilisha roho yake tayari inapostahili. Mwamba Peter akawa anang'ang'ania kwenda kumsaidia yule jamaa, lakini malaika mtoa roho akampoteza katika yale maeneo moja kwa moja, akamleta katika maeneo ambayo kuna jumba likiwa linaendelea kujengwa. Kwa nini tunamwacha mtu yule tumsaidie? Akamwambia ndio hatima. Wakati huo huo tena kuna ishara nyingine ikaonekana, kuna mtu alitakiwa kufa, alafu huyu jamaa ni rafiki yake na Peter vibaya mno. Malaika mtoa roho anamwambia anayefuatia ni yule pale, anatakiwa kufa hapa hapa. Lakini Peter akamuomba sana malaika mtoa roho kwamba naomba, huyu jamaa ni mtu mwema sana, jamaa mmoja mzuri sana huyu jamaa, naomba hata kama kifo chake kitatokea basi kitokee hata wakati amelala, na kuomba. Malaika mtoa roho basi akamkubalia Peter na kumwambia kwamba ndalifikiria jambo hilo. Lakini kesho yake alfajiri na mapema Peter akawahi dukani kwa mwamba, ameshafungua. Sasa leo akamuomba jamaa aweze kukaa aweze kuzungumza. Basi jamaa ni mkalimu amepitiliza. Basi Peter nikuchukulia hata soda basi. Hapana, wewe lete tu kiti, kaa tu bana, kaa. Inabidi aanze sasa kuzungumza naye. Atamwambia nini leo Peter? Peter alikuja na swali moja tu kwa jamaa wake, akamwambia jamaa wangu, hivi katika maisha yako ni kitu gani ambacho kama mtu akikufanyia basi kitu hicho kitakusababisha wewe ujisikie furaha kuliko siku zote katika maisha yako, yaani kitu ambacho kweli kinaweza kikasababisha moyo wako ukawa na furaha. Lakini mwamba akasema tu, mimi hapa nikiwa na furaha na wale wanaonizunguka wakiwa na furaha, nikiwauzia chakula wakila, wakishiba, wakalala, wakaamka, basi mimi ndo amani yangu ya moyo. Sina kitu kingine chochote kitakachosababisha niwe na furaha zaidi ya hicho bwana. Baada ya Peter kumlazimisha sana mwamba azungumze kila kilichopo moyoni mwake, mwisho wa siku jamaa akaeleza kwamba kuna mwanamke ambaye kila wakati namtongoza hajawahi kunikubali. Lakini kama mwanamke huyu angekuwa amenikubali akanipenda nikamuoa, basi nasema kweli katika dunia hii nakuwa nimemaliza kila kitu katika maisha yangu. Na hapo kweli nasema nimepata kitu ambacho kweli kimesababisha niwe na furaha. Hasa Peter akauliza, huyo mwanamke unayempenda yuko kwenye mtaa huu? Akamweleza bana, yuko mtaa wa pili hapo. Hasa Peter kutaka kupoteza muda akamsihi mwamba wanyenyuke waende kumtongoza mara ya mwisho. Jamaa akasema, we uanze kuniingiza kwenye matatizo mimi, wakati kila nikimuonaga msichana huyo nashindwa kabisa kuzungumza neno lolote. Anakujaga hapa dukani na kila akifanya manunuzi nashindwa kuongea naye jambo lolote. Peter anamuuliza, ulishaanza kumpenda huyo mwanamke siku gani? Anamwambia kwamba nilianza kumpenda kitambo kirefu sana mwanamke huyu, nilikuwa nikimpenda karibia miaka 10 imepita. Peter anashtuka, miaka 10 eh. Ndani ya miaka 10 nimekuwa ukimpenda na hujawahi kumwambia. Anasema kila ninapomsogelea huwa anakuwaga namuogopa. Mpaka leo hii bado nampenda mwanamke huyo na sijawahi kufikiria kuwa na mwanamke mwingine, japokuwa siwezi kabisa kumtongoza mwanamke huyo. Bado Peter akaendelea kumlazimisha mwamba mpaka waende, na siku ya leo anataka wamtongoze mwanamke huyo. Itakuwaje aisee? Akamlazimisha, mwisho wa siku mwamba akafunga duka, huyo anaenda moja kwa moja. Haya bana, wamefunga duka wakaelekea mpaka katika mtaa ambao binti huyo ndio anapoishi. Jamaa anasema kwamba kila mida hii mwanamke huyu huwa ndo anakujaga mida hii kuelekea kule dukani, lakini mwisho wa siku atapita hapa. Basi Peter akamwambia haina shida bana, kama atapita hapa haina shida kabisa, mimi ndakuacha, lakini mwanamke huyu nakuhakikishia leo mtongoze, atakukubalia. Akasema Peter, tafadhali bana, mimi bana, hapana Peter. Nimekwambia wewe mtongoze. Kweli bana, wajekaa dakika mbili nyingi, anakuta ule msichana ndo anatokea kule upande wa pili. Peter huyu akajiokota, mwamba akabakia pale. Basi akaanza kuflow mistari, yo bibie, mambo vipi, umeshindaje, ulikuwa unakuja dukani kwangu eh? Unakumbuka tulikotokea bana, ni mambo mengi kweli. Unakumbuka nimekujua sasa hivi si miaka 10. Miaka 10 mingi sana ya. Yaani miaka kama 10 hivi tokea tumejuana. Unakuja dukani unaondoka, unakuja dukani unaondoka, ukinunua vitu viwili mimi nakupa vitatu, ukinunua vinne nakupa sita. Yaani vitu kama hivyo. Hivi hujagundua kama kuna kitu nilikuwa namaanisha hivi? Yaani ni kweli ulikuwa unamaanisha upendo, unamaanisha mtu wa kujali, lakini unamaanisha pia ni kaka moja mstaarabu sana. Ndiyo kabisa, yani nilikuwa na hivyo. Lakini je, unapokuta mwanaume sasa anajitolea sana kwa mwanamke, anajitolea sana, anajitoa, anaona kwamba da, Nifanye kitu kwa ajili ya huyu mwanamke. Nini kinakuja ndani ya moyo wako pale kwa haraka haraka? Labda kama anampenda kimapenzi. Yes, umeenda pale pale, yani umegusa penyewe, yani wewe umeongea kitu yenyewe ile inastahili. Hivyo hivyo kiukweli bana, mimi nimetokea na kupenda bana. Naomba tu hivyo. Basi mwisho wa siku eti yule bidada akamkubali kirahisi, yani ile katika namna ambayo mwamba hakuamini katika maisha yake. Basi bwana marehemu mtarajiwa alifurahi sana, karukaruka kushoto na kulia, akijua kwamba hii ni neema na baraka kubwa sana aliweza kuipata siku ya leo. Asijue kwamba ilikuwa ni mtihani tu ambao malaika mtoa roho alikuwa amepewa kuutimiza ili mwamba aweze kupotea katika dunia. Jamaa aliporudi kwa Peter akaongea mambo mengi sana, akimshukuru Peter sana kwa kumpa maujuzi na kumtia ujasiri. Akamshukuru Peter mpaka akapindukia. Akaeleza namna gani ambavyo harusi yake itakavyokuwa imefana, na huku akimwambia Peter hahitaji achangie hata shilingi 10 kwa sababu Peter mchango wake mkubwa ni kumkutanisha tu na mwanamke huyu. Lakini akamwahidi Peter jambo moja, akasema kwa sababu wewe ndio umefanikisha jambo hili ili liweze kutokea siku ya leo, nimepata ujasiri wa kuweza kuzungumza na mwanamke niliyempenda kwa kipindi cha miaka 10. Basi nakuahidi kwamba Bwana Peter, mtoto wangu wa kwanza nitampatia jina la kwako wewe. Mtoto wa pili ndio nitampatia jina kwa kupenda jina lingine tofauti na hilo. Na kuahidi Bwana Peter, tunza ahadi hii. Bwana Peter alipoyasikia maneno yale alijisikia vibaya sana, kwa sababu malaika mtoa roho alikuwa anasubiri tu mwamba ampate binti huyu na kisha mara baada ya hapo achukue roho yake. Mwamba tarehe yake ya kufa ilikuwa ni juzi tu. Basi jamaa akiwa amefurahi kweli kweli hakutaka kupoteza muda, akamsihi Bwana Peter kesho akutane mapema alfajiri ili kuelekea kutoa sasa ile posa kwa binti. Akazungumze na wazazi wake na kupeleka barua, kwa sababu hahitaji jambo hili liweze kuchelewa chelewa, na akaahidi kwamba kila atakayenunua kwa siku ya leo atampatia discount ama punguzo. Lakini kesho yake asubuhi na mapema Bwana Peter alikuwa anaondoka, lakini jambo la kustaajabisha, anapokaribia dukani kwa mwamba anaona kana kwamba kuna watu wengi wanatokea maeneo hayo wanaojiongelesha ongelesha. Oya, kuna nini? Ndio kuna mwamba mmoja hivi akamweleza Peter kwamba da, yani mwamba amefariki, yani kimasiala masiala tu, huyu jamaa muuza duka ametembea mwanangu, amededi. Ile jambo likamhuzunisha sana Bwana Peter, kwa sababu hiki malaika mtoa roho alichokifanya hakikumfurahisha kabisa Peter. Ya, mambo yanasonga mbele. Kumbuka kwamba wakina Vivian na wakina Viviana bado hatujaweza kuwaona na tutakutana nao katika episodi inayofuatia. Itakuwa na majibu ya kile ambacho kilikuwa kimefichwa na itakuwa ndio episodi ya mwisho. Kwa hiyo tuna episodi 3 tu katika tamthilia hii. Asante sana kwa wewe ambaye umegusa alama subscribe. Tukutane katika episodi ya 3 hii hapa.